الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Tunaendelea na mlango wa babu adhkarihi baada istiqrari azmihi ala safari, mlango wa dhikri zake yule msafiri baada kuthibiti azma yake ile juu ya kusafiri. Tuko katika Ramadhani mwezi 6 leo imefika. Wa in kana ra'iyan, msafiri yule akiwa yeye ni mchungaji, akiwa mwenye kuchunga. In kana ra'iyan, unaona kana ra'iyan, ikiwa yeye ni mchunga, ana wanyama anataka kuchunga katika safari yake. Taallama, atajifunza ma yahtaju ilayhi, yale ambayo anahitajia kwayo, mimma qaddamnahu, katika ambayo tumeyatanguliza, fi haqi ghairihi, katika haki ya mwingine, mimman, katika wale ambao yaatazilu nasa, mtu anajikinga na watu, anajitenga na watu, atajifundisha mambo hayo. Maki kama kwamba ndio ameenda kukalia mbali yeye na wanyama tu. Kama mtu anayejitenga na watu, kuna adhabu zake kazitaja kwa nyuma, na huyu mfano wake itakuwa huo huo. Mfahamu eh? Ndani ya sheria imejaribu kutazama mifano yake, lakini hakuitaja. Nionyesha nyuma kwa tumesoma haya. Wataallama, na atajifundisha ma yahtaju ilayhi, yale ambayo yanahitajika, kwa vile yeye ni mchungaji, atakuchunga wanyama, ajifundishe kitu gani? Mina rifqi, upole, bidawabi, kuwafanyia upole wanyama, wa talabi nasihati laha, na kutaka nasaha kwa wale wanyama. Atake nasaha, manake kila wakati yeye kaanza kuchunga mnyama ndio utaonekana wewe unaweza kuchunga watu. Ukianza kuchunga wanyama utajulikana wewe unaweza kuchunga watu. Unaweza kuchunga mnyama, binadamu huwezi kumchunga. Afanya adabu, basi awe na kuwafanyia upole bidawabi wale wanyama, wa talabi nasihati laha, na kutaka kuwanasihi wale wanyama, wali ahliha, na wenyewe ajifunze yote hayo. Maanake nasaha za wanyama, wanyama kumpa haki yake. Kama unafanyisha kazi umpumzishe, kakatoa kula mpatie chakula, taka kupumzika mpate mapumziko apumzike. Ufahamu? Basi na wenye wanyama pia ajifundishe, pengine atakutana na wenye wanyama wengine kwa wanawapa nasaha pia na wale wachungaji wenzake, wali ahliha, na wale wenyewe, au wali ahliha, wenye hawa wanyama hasa pia. Mtu mwingine mchunga tu kapewa wanyama, nenda kachunga, ukachunge. Wenye wanyama ni wengine pia, nao pia wanataka nasaha. Unampa mtu wanyama, basi pakitokea dharura usiwe mkali tu wanyama wako unapata hasara. Yani wafahamishe watu wapewe nasaha, wajue kwenda vizuri katika muamala wao. Waliitina, na kujitoshelea na kujishughulisha, yani kujipotolea, maana yake kujishughulisha. Waliitina, na kujipotolea, maana yake kujishughulisha, bihifdhiha, kwa hifadhi wale wanyama. Uchunge kama unavyochunga mali yako. Wewe ni mchungaji wa wanyama, wachunge basi, hakikisha unawachunga wasudhuriwe wale wanyama. Wataqudhu lidhalika, na kuzinduka na hilo, kuwa macho. Siku moja hivi karibuni Kenya Jamaa mashallah na mbuzi wengi na kondoo, msafara mkubwa kwa kweli, mpaka sasa kuna gari tumeshuka, mashallah, mbuzi wengi sana na kondoo. Sasa ndio msafara wanatoka mbali, wanaenda kulisha huko malishoni, na pengine watafuta sehemu ya kunywa maji. Kuna vijikondoo vidogo vidogo na vibuzi vidogo vidogo vile vile wamevibeba vile, msafara mkubwa wamebeba vile, wamebeba vile nini. Huko pia nimekumbuka kuna kiso nikafunga sherehe moja kwa moja. Naam. Kwa hivyo vile vinyama vidogo vidogo ndio kwanza vimezaliwa, inabidi mnafuata mama zao machungani, wavihurumie na misafara ile, kiweza kuwabeba wabebe. Na haya, naam. Kisha tayib, wastaadhana ahlaha, pia atawataka idhni wale wenyewe. Wewe ni mchunga tu, lakini wanyama ni wa mtu mwingine, mtake mwenyewe yule mwenye wale wanyama, umtake idhni fi dhabhin, katika kuchinja, ma yahtaju ila dhabhihi, kile ambacho kinahitajia kuchinja, fi baadhi alawqati, katika baadhi ya nyakati, liaridhin, kwa sababu ya kutukia jambo, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Mara nyingine unaweza kuwa wewe na msafara wa wanyama wale ndio unachunga, mara kuna mnyama kaumia, kuna mnyama mara kashambuliwa na mnyama mwingine, huyu unaona roho mguu ndani mguu nje, useme naye kabisa tajiri, bana, katokea dharura, mnyama kaumwa na mdudu njiani huko, au mnyama kaanguka pahala. Wanyama wengi huwezi kuwalinda wote, kwa pengine mmoja katoka mbio kaparamia juu kwenye jabali, mara kajitupa kafa, au anakurudia utakufa. Ikitokea dharura kama hivyo, umenipa ruhusa mimi nichinje? Tazama hizi adabu zote. Mimi binafsi yangu nilikuwa na mchungaji na mnyama ng'ombe wangu. Sasa niletea habari tu, jana tumezika ng'ombe alikuwa taabani, tumemzika. Na wengine tumechinja, kilichopatikana ni hichi hapa. Hakuna mbia yale wala mimi nilikuwa pia siyajui hayo. Mengine imekwenda mpaka wakamalizika, wakabaki wawili, akatoa kafara kwa kesi ya ng'ombe wengine. Ng'ombe wangu mimi ndio kaona bora jigomboe kwa hao ng'ombe waliodaiwa na watu wengine. Kwa hivyo uchungaji una elimu yake, lazima mchungaji pia ajue yale tuliyosema jana kwamba mtu kila kitu lazima awe na elimu nayo. Haiwezekani ujifanye muamala ujipitishe mambo kwa kichwa chako tu, lazima upitie kwenye elimu. Ndio Imam Nawawi mlango huu kaukusanya, ukaona ni mfupi, lakini kumbe umekusanya mambo makubwa kweli kweli. Kila nyanja, kila mtu msafiri hapa katajwa na namna yake, anakwenda kwa ajili ya vita, anakwenda kwa ajili ya biashara, anakwenda sijui kwa ajili ya huyu ni mchungaji, tumempita na mwingine sijui kwa ajili ya mengi tu. Kila mmoja ana lengo lake katika safari yake, basi yote ayajue. Waindaji wanakwenda kuwinda, lazima wajue elimu ya kuwinda. Mnyama yule mimi halali kwangu au si halali? Pia katika kuwinda, kumtumia mnyama mwingine, kumtomezea mnyama ule, je, mnyama huyu anaye mafunzo yanafaa sheria na kubali kwenda kuwinda? Elimu yote ndio akasema hata ikibidi kuondoka na kitabu, ondoke na kitabu chako. Kasema tumesikia jana, si ndio? Wewe hata kama mchungaji una kitabu chako, msafiri wa biashara una kitabu chako, nataka kufanya muamala huu, unafungua kitabu unatazama, je, ndivyo hivi ninavyofanya? Lakini wapi watu wafanye mambo haya. Kwa hivyo Mungu hana muhali, mtu akienda mapito sio atahukumiwa tu na Mungu. Kwa mimi nilikuwa sijui kama kumbe mwindaji pia anatakiwa na elimu, mvuvi kumbe anatakiwa na elimu, sijui mkwezi pia alikuwa anatakiwa na elimu. Anaanza kuangusha nazi, akifika kule juu kule akanachonga na kule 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 juu, anaona madafu madogo mwenyewe hata hajali, akafika vidaka kule kule juu, akaangusha nazi kule vidaka, akanakula kule juu, ni vidafu vidogo vidogo vile, akaviweka yale ya kusukumia, akaweka huko juu ya mnazi, akaenda akafanya mjanja. Yote atakiwa juu. Je, bwana umeniruhusu mimi nikifika kule juu, msimu wa jua kali, mara nasikia kiu, umeniruhusu nichonge dafu moja mawili hivi, kula huko juu, dafu moja mawili mpaka matatu, kula ruhusa, basi hamna tabu. Haya, kwa hivyo chochote mtu akijifanyia bila elimu, basi atapita mapito sio tu basi. Kwa hivyo Imam Nawawi mlango huu mfupi, na akasema mpaka utakaposikia mwisho huko, lakini una faida kubwa kubwa sana.
Haya, wastadhana ahla, atamtaka idhini mwenye wale wanyama, fi dhabhin, katika kuchinja, fi dhabhi ma, katika kuchinja kile ambacho yahtaju, anahitajia, ila dhabhi, kuchinja kwake kitu kama hicho, fi baadhi alawqat, katika baadhi ya nyakati, liaridhin, kwa sababu ya jambo lenye kuzukia, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Wa in kana rasula min sultani ila sultani, angalia wewe unasafiri, umetumwa na mfalme mtawala, umetumwa na rais, uende kwa rais mwingine huko nchi ya pili, au sio? Yapo yanafanyika tu kwa balozi vile, nenda pale, tusikilize maneno haya. Au nahu ya mfano wake, ihtamma bitaallumi ma yahtaju ilayhi min adabi mukhatabati likibari, atafanya himma kujifunza ambayo yanahitajia mambo kama hayo kutokana na adabu za kuhutubiana na watu wakubwa, watawala wakubwa. Asijiendee kwa mtaalamu kwamba iseme maneno atakayo, ende na adabu. Mimi nimetoka kwa bwana mkubwa nchi fulani, mimi ni mjumbe wake, nimekuja kwako kwa lengo kadha, umeniruhusu bwana, umenipokea. Yaani aingie kwa adabu, ajue namna gani. Mpaka hii namna kuandika katika Uislamu kuna kuandika barua, kuna kuandika inshai, kuna zote za adabu zake. Barua unaandika unampelekea nani? Kama unampelekea mzazi, basi ujue unwani ya kumwanzia mzazi wako vipi unamwanzia. Unampelekea mkubwa wako, ujue mkubwa wako vipi unamwandikia. Unampelekea mwalimu wako, ujue vipi unampelekea mwalimu wako. Unampelekea mheshimiwa, unajua una mheshimiwa huyu unamwanzia vipi na ile barua. Basi na mambo haya pia umetumwa mdomo tu hivi, wewe peleka salamu kwa mdomo mjumbe wewe. Basi wewe kuna adabu maalum, haya unayapokea huku ndio unayapeleka kule, na unayapokea kule ndio unayaleta huku, basi na kuzidisha wala kupunguza, na pamoja na kuchunga na adabu ya mazungumzo kama utakavyosikia. Ihtama, atafanya ihtimamu bitaallumi, kujifunza ma yahtaju ilayhi, ambayo inahitajika kwayo, min adabi mukhatabati kibari, kutokana na adabu za kuhutubiana, kuzungumza na watu wakubwa. Wajawabati, na jawabu zile, ma yaudhu ma yaarudhu fi muhawarati, yale ambayo yanazukia katika majibizano. Wajawabati, na jawabu zile, kusemesha watu wakubwa wale watawala, kila mmoja na namna yake ya kusema. Basi wewe una jawabu nzuri za kumtizama namna gani anasema huyu, na wewe ujue namna kujibizana naye. Wajawabati, na jawabu, ma kwa yale ambayo yaarudhu, yanazukia, fil muhawarati, katika majibizano. Wama yahilu lahu, na ambayo ni halali kwa min dhiyafati, katika dhiafa, wal hadaya, na hadaya, wama la yahilu, na kwa halali. Umekwenda kwa ule mtawala, kuna mambo wewe halali akikupa zawadi wewe upokee kama ni mjumbe. Tusikilize vizuri eh? Ni halali wewe upokee ile. Na kuna mingine mina dhiafati katika ule mwandazi. Dhiafa ile nini, dhifa ile iliyoandaliwa pale. Wal hadaya, atatoa zawadi sasa. Zawadi kuna zile akupe ujue kwamba je, zawadi hii ni halali kupokea, hii si halali. Wama la yahilu, na si halali. Ala, vipi unapoa zawadi inakuwa vipi? Hakuna ile halali, ipo ilikuwa si halali. Kama kadhi pia akikaa kwenye ukadhi wake, aje mtu bure bure akuletee, naam bwana, salamu alaykum, salamu bwana, kwa hongera bwana, haya letea hichi nini umeletea? Ah, zawadi yako tu. Inatoka wapi? Ah, nimekupa mimi. Kwa jambo gani? Ah, nakupa tu bwana, ni yako hiyo. Huko nyuma alikuwa hana desturi ya kumpa mtu wake. Lugani halali kuchukua, haramu haiwezekani kuchukua. Kwa sababu huyu anatoa kwa mtego mwingine, mwingine akitokezewa na jambo kadhi yote, huyo kadhi kisha mtangulizia chambo. Kubwa itakuwaje kesi sasa? Basi mfano unakwenda kwa wakubwa hivyo, kuna mambo sio kwa umepewa mzigo mkubwa, ukasema alhamdulillah, nitapata wapi tena kama hapa mzigo? Ni uache huu aliosema ndani ya askari, asiwezi kuacha. Nitapewa tawili yote mimi sikuweza kumkatalia, nikamvunja khatiri yake akajisikia vibaya. Ah, wache wewe. Yaani lazima ujue hili halali au ndio sio halali. Kwa hivyo sio kwamba kila kinachotolewa kwa wakubwa kwamba kitakuwa ni halali kwako. Kuna vingine si halali. Wal hadaya, manake anaweza kukupa mkubwa yule, pengine ana mambo yake na yeye, akakuona wewe ni waziri, basi utafumba macho kwa zile hadaya alizokupa. Atakiwa wama la yahilu, na ambayo halali, wama yajibu alayhi, na ambayo ni wajibu juu yake, min muraati nasiha, kuchunga nasaha, wa idhari ma yubtinuhu wa adamu alghish, na kudhihirisha yale yaliokuwa ya ndani. Kwanza anasema wama yajibu, ajue pia ajifundishe yale kwa ni wajibu alayhi juu yake, min muraati nasiha, katika kuchunga nasaha. Wewe unakwenda kiongozi mkubwa, kuna nasaha. Mtume sana amesema dinu nasiha, si ndio? Ili kuna siana akaanza masahaba akasema alikuwa pale ridwanullah alayhi, Sallam asema dinu nasiha, dini kunasiana. Kunna liman, tukasema kwa nani? Sema lillahi kitabihi rasulihi wal a'immati almuslimina. Ndio hapa kwenda kama viongozi wakubwa na wao ni Waislamu, pia kuna nasaha. Eh bwana, naam, nimepata fursa kufika kwako leo, naam, na dini ni nasaha, naam. Kwa hivyo kwa nasaha hii nataka kukupa wewe kama ndio kiongozi mkubwa wa nchi, jambo hili kadha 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 kadha, pamoja na kuchunga heshima yake na cheo chake, basi na kumvunjia heshima, unafahamu? Naongea bwana, Uislamu unatuamrisha hivi hivi, na nitakwambia hivi, nitakwambia kupaka mafuta mimi wewe nakuhadaa. Kwa hivyo nakwambia hivi, huko nje huko kuna sema hivi hivi hivi, nasaha wa idhhar, na kudhihirisha ma yaktunu, yani ambayo yana undani ya undani, sasa udhihirishe, sio kumpa juu juu tu, kumpa kunini. Wa adami ghishi, ikosekane kufanya ghushi, wal khada, na khada. Hii moja zote kama maana moja. Ghushi maana khada, si yule mmoja aliyeka ngano wakati wa Mtume sallam, zile ngano zile kavu zikawa ziko juu, chini ikawa kuna ngano zimaji, duru lile la ngano, chungu ile. Mtume sallam akatia mkono ndani, akamwambia ma hadha, ambia nini? Ambia Rasulullah, hizo zimepata maji kidogo tu. Akamwambia man ghasha minna falaysa man ghashana falaysa minna, au kama qala sallam, anayetufanyia ghushi si katika sisi, maana mwenye kutuhadaa. Sasa wewe ukiipima ile ndani ya pishi, zile zilizokuwa zimejaa maji zile zimevimba zile, kwa hivyo zitaingia kidogo ndani ya pishi na kujaa mara moja kuliko zile zikawa kavu. Sasa zile zilikuwa maji kazifunika kwa zile kuwa kavu. Ndio akamwambia man ghashana falaysa minna, anayetufanyia ghushi sisi kutuhadaa si katika sisi huyo. Kwa hivyo hii ghushi na hii hadaa kwa maana moja, wa nifaqi, na kukosekana kufanya ghushi na hadaa na nifaqi, kufanya unafiki. Unafiki maana yake yale ndani kinyume na ile kwa dhahiri. Wewe unasema naye, unamhadaa, unacheka naye, kumbe moyoni mengine. Hili ndio ambalo kaitahadharisha Imam Nawawi. Haya ndio mambo ambayo yanasumbua watu haya. Mtu anasema mengine, kumbe moyoni ana mengine. Achukue hadhari, akienda kwa watu kama asije kumbabaisha. Yale alikuwa ndani ndio kama alivyosema pale, wa idharu ma yukinu, adhihirishe yote alikuwa ndani ya moyo wake, amweleze ukweli, sio mambo ya kupaka na mafuta. Walhadhari min atasabubi ila muqaddimati alghadri, achukue hadhari na kusababisha mambo ambayo ya utangulizi kufanya hadaa. Walhadhari, na kuchukua hadhari min atasabubi, na kusababisha ila muqaddimati alghadri, na yale ambayo utangulizi unapatikana kupatikana hadaa. Alghadri maana khiana, mfahamu, kufanya khiana au ghairi, au mengine, mimma, katika ambayo yahrumu, yanakuwa ni haramu, wa ghairu dhalika, na mengine sio hayo. Wa in kana wakilan, msafiri huyo akiwa yeye wakili kawakilishwa, sawa, au amila, au ni amili mfanyakazi, fi qiradhin, katika mlango wa qiradh. Qiradh ni kutoa mali wewe ukampa mtu akafanya biashara. Kuna qard, qaf, re na dhadi, hii kukopesha. Qiradhi, qaf, re, alifu na dhadi, hii ni kutoa pesa ukampa mtu akafanya biashara kwa sharti kitakachopatikana mgawane, ima nusu binusu au mjalie juz'an. Sio kwamba nakupa hii kafanya biashara, faida ikipatikana utafurahi. Hakuna mpango huo. Faida ikipatikana utafurahi? Hakuna. Au faida ikipatikana milioni 1 yako, haitakiwi. Juz'an, yani utaje percent, kwa sharti kwamba robo yako au thuluthi yako au khumusi yako au thuluthi yako, kwa sababu yeye itakuwa ipo ndani ya akili yake. Kipata faida milioni 10, thuluthi ya milioni 10 atajua ni kiasi gani. Umefahamu eh? Akamwambia 10% yako, atajua yeye 10% yangu katika faida yangu ni kiasi fulani. Robo, atajua robo ya faida ni kiasi fulani. Lakini mwambia ikipatikana faida utafurahi wewe. Haipana faida sijui nitakupa milioni 1, ikipatikana faida pengine milioni 200. Anaona faida inampelekea milioni 200, alafu anaambia atanipa milioni 1. Yenyewe haiwezekani. Akaja akapata faida sasa pengine ipatikana milioni 2 tu. Yule mwenye kusema nitakupa faida milioni 1 itakuwa yako, atasema ina maana faida itakuwa nusu nusu, yeye chukue moja na mimi moja. Kwa hiyo upande wa pili huku atakuwa na kitu moyoni mwake. Kwa hivyo ataje juz'an maaluman kwa percent, maana yake akamwambia tu upata faida kiasi kadhaa. Sasa huyu Amil wa kana ikiwa ni amilan, makifanya kazi fi qiradhi, katika qiradhi. Qiradhi ni muamala uliotaja, mtu kutoa pesa akampa mtu afanye biashara, wala simwekee masharti, nataka uchukue matunda tu pesa zangu, au nunue nguo tu. Umempa pesa afanye biashara, mwachie, bora asije kanunua makoti tu, mashati, asende kanunua mashati tu basi, akaenda kanunua unga, mashati ni unga huu, watu wakalewa huu. Haya, au nahwi ya mfano wake, au mfano wa amil, basi taallama, atajifundisha ma yahtaju ile ambayo anahitajia, mimma, katika ambayo yajuzu na juzu ayashtaria, kununua, wa ma la yajuzu, na yale ambayo haijuzu kununua. Baada ya umepewa kazi ukafanya biashara, sasa ujue kumbe vitu fulani inajuzu kununua, vitu fulani haifai kununua, basi afanye kitu kama hicho, ajue elimu kama hiyo. Wama yajuzu yabia, ajue pia yale ambayo inajuzu kuuza bihi kwa kitu kama hicho, wama la yajuzu, na ambayo haijuzu kuuza. Kuna vitu haifai kuuza kama najisi. Huwezi kuuza najisi ukasema unauza mbwa, unauza nguruwe, fahamu? Wama yajuzu tasarufu fihi, na ambayo inajuzu kusarifu kutumia ndani yake. Wama la yajuzu, na ambayo haijuzu. Umepewa wewe pesa, lakini kuna mambo haifai wewe kusarifu. Wama yushtaratu al-ishhadu fi, ajifundishe pia yale ambayo kwamba kuna masala mengine kuna sharti kuweka ushahidi. Ajifundishe kwamba masala yanataka ushahidi. Ya kuona kwenye darasa la asili inshallah taala kuna aya nzima imeweka muamala huo mrefu, watu wakitaka kufanyana muamala kama hiyo waweke ushahidi. Wa ma yushtaratu, na ambayo inashartishwa alishahadu, kuweka ushahidi fi, katika mambo kama hayo. Wa ma yajibu, na ambayo ni wajibu, wajibu wake wajibu na yote yale kwa sharti na yale kwa wajibu. Wa ma yushtaratu fi, na ambayo amewekwa sharti wala yajibu, lakini si wajibu. Wa ma yajibu, maana kuna wengine amewekwa sharti alafu na kuna mambo yalikuwa wajibu, kuna mengine amewekwa sharti na hakuna mambo yalikuwa wajibu. Wa ma yajuzu lahu min al-asfari wa ma la yajuzu, ajifundishe mambo ambayo inajuzu yeye kusafiri na kuna mengine kwamba haijuzu kusafiri. Umesema mtu unakusafiri mtu kwa maasia, itakuwa haifai kusafiri. Mtu anataka kusafiri toka mwanzo ni yake ni kwenda kwenye maasia, haifai kusafiri kama hiyo, kwenda kwenye maasia. Wama la yajuzu, na ambayo hayajuzu. Wa ala jamii madhkurina, na kwa wote hao waliotajwa nyuma, msafiri fanya biashara, msafiri mchungaji, msafiri sijui yule anakwenda kupigana vita, msafiri sijui yule anakwenda kuwinda, huyu tunamalizia huyu katika maamili hawa na hawa wengineo. Anasema wa ala jamii madhkurina, na kwa wote hao waliotajwa. Maanake imewalazimu nini? Wa ala jamii madhkurina, maanake nimewajibikia hawa wote waliotajwa, an yataallama, kujifunza, man arada minhum, kwa anayetaka katika hao. Anataka nini? Rukuba albahari, kupanda baharini. Alhal, kupanda baharini, kujifunza nini? Alhal allati, kujifundisha hali ambayo yajuzu fiha rukubu albahari, inajuzu katika hali kama hiyo kupanda baharini. Wewe unataka kwenda baharini, unataka kupanda kipando, safari yako kwa njia baharini, sawa, unakwenda kufua, kuwinda, au unataka kuingia ng'ambo ya pili huko, lakini unataka kupita baharini, sio mtoni wala kwenye ziwa, kwenye bahari hapo, kama sherehe ilivyosema. Naam, kuna kitu nimekiwacha kule kuhusu wale, nikasema nitaingia ndani ya sherehe hapa, nimekumbuka hii wastadhan ahlaha, kutaka idhni wale mwenyewe yule mchungaji yule, kaambiwa amtakie idhni kabisa yule mwenye mali, sio wanyama wale, kwamba mimi nikija katokea mnyama huko umeleta dharura, kajikwaa mnyama, pengine yuko katika hali iliyokuwa uhai wake ataishi, lakini kwamba atakusumbufu tena ndani ya uchungaji wake. Itokea hali kama mimi nimchinje na nyama, kama nijisaidie na mimi msafara wangu huko, au nyingine kama nikaushe nikuwekee, atakaye niko mwenyewe, sio? Sasa hapa kuna kisa anasema wa fi al-isaba, na kitabu cha al-Isaba lil-Hafidh Ibn Hajar, cha al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, anasema kharaja Ibn Umar fi baadhi mutanazihat al-Madina, alitoka huyu Sayyidina Abdullah ibn Umar kwenda katika sehemu tena huo mji wa Madina, kama kwenda sijui kujipumbaza. Wa idha abdun aswadu yar'a shiyaha, pinda muone mtumwa Mweusi anachunga
Mbuzi wa watu wa Madina. Faata ibn Umar bilghada, faata ibn Umar bilghada, na alikwenda Sayyidina Abdullah bin Umar na chakula. Fadaa rai,
akamwita yule mchungaji yule,
njoo, akamlingania. Faqala inni
saim, yule mchungaji yule asa mimi nimefunga.
Faqala Ibn Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma akasema, wadhahir annahu lilistifsari amrun hali rai wanadhar ila latifi jawabihi, maana kama kwamba kataka kumuuliza tu, kutizama ile jambo ya hali yake yule mchungaji yule,
na kutizama ile lafzi yake ya jawabu, atamjibu vipi? Kamjaribu, kampa mtihani huo, mwambie bwana, njoo bwana, bila kufunga, mimi nimefunga bwana.
Halafu Sayyidina Abdullah bin Umar akamwambia, afi hadha al-yawm ash-shadidi al-harri yusamu,
katika siku kama hii
iliyokuwa na joto kali
watu hufunga, hufungiwa, watu wakafunga.
Faqala, yule
mchungaji akasema,
yaumul qiyama
ashaddu harra, siku ya kiyama itakuwa na joto kali kweli kweli. Wanasema leo kuna joto, siku ya kiyama itakuwa kuna joto kali zaidi.
Sasa kumbe alikuwa ndio kama istifsari,
nataka kusikiliza huyu anasema nini maneno yake,
kamchuma kiakili naye, lakini mtu mwenyewe alikuwa ni mcha Mungu. Thumma qala Ibn Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar akasema, hal laka an tabi'ana min hadhihi shiyahi ma tafturu minhu ma'ana,
hivi una uwezo wa kutuuzia katika hawa wanyama wanaochunga kila ambacho sisi wewe utafuturu pamoja na sisi, tuuzie kisha sisi tupate kufuturu pamoja na wewe.
Naam. Faqala, akasema, innaha laysat li,
vya wanyama si wangu, si haki yangu hii.
Faqala Ibn Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar akamwambia, biha wa qul li sayyidiha,
uza kisha mwambie bwana huyu mwenye hawa mali, mwambie kwa mtu kalitaka nikamuuzia.
Akamwambia, faqala Ibn Umar, biha wa qul li sayyidiha akalaha dhibu,
ambia uza kisha mwambie mwenye hawa wanyama, mwambie bwana katokea mbwa mwitu kala huyu mbuzi,
yule ambaye kamuuza. Anaambiwa na Sayyidina Abdullah aseme hivyo. Fansarafa al-abdu, yule mtumwa akaondoka, huwa yakulu, hali yakuwa anasema yeye,
fa aina Allah, mimi naambia nimuuze, kisha nikamwambia yule bwana kwamba ati kuna mbwa mwitu kaja kala kwa mbuzi wako Mwenyezi Mungu yuko wapi?
ambaye nilikuuza,
Hakuona naye itakuwa habari.
Ndio akasema fa aina Allah. Falamma aada Ibn Umar ila al-Madina, Madina, saala an sayyidi al-abdi,
Sayyidina Abdullah bin Umar aliporudi akamuuliza bwana wa mtumwa huyu alikuwa na hawa wanyama alikuwa akichunga ni nani?
Fasharahu,
Baada ya kuelekeza bwana wake ni huyu hapo, akaenda akamwambia bwana, niuzie mimi huyu mtumwa wako.
Washara al-aghnama,
na akawanunua na wale wanyama
wote walimbuzi wale.
Wa ataqahu, akamwacha huru huyu mtumwa huyu.
Wawahabahu
al-aghnama, kisha wale wanyama wote akamwambia hii hiba yako chukua. Sababu masahaba walikuwa ni mambo makubwa
radiyallahu anhum. Huyu Sayyidina Abdullah
bin Umar huyu ndiye alikuwa ashaddu bimutabati li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa mkali wa kumfuata Mtume sallam, kila kitu anamuingiza Mtume sallam katika sunna alikuwa anafanya Mtume, naye vile vile. Hata ule ngamia Mtume akipita ndani ya mji Madina, kama kapita pahala Mtume labda akashuka, naye akifika pale atashuka. Ngamia yule kapita pahala siku kaenda mwendo mdogo mdogo, naye atamwendesha mwendo mdogo. Kuna pahala kachapusha mwendo, atachapusha mwendo naye aende pahala haraka.
Huyu Sayyidina Abdullah bin Umar, yaani mambo yake ni mambo matukufu makubwa.
Hicho kisa nilimkisahau Sasa tunaendelea huku juu.
ilikuwa.
Akasema wala jamii madhkurina, kwa wote wale waliotajwa hawa tuliwataja nyuma, wasafiri wale, wote imalazimikia nini? An yataalama, kujifundisha, man arada minhum, wale waliotaka katika wao, au yule anayetaka katika wao ajifundishe nini? Rukuba albahri, kujifundisha kupanda vyombo baharini. Alhala allati, katika hali ambayo yajuzu fiha rukubul bahri, inajuzu ndani yake kupanda vyombo kupita baharini. Walhala allati, pia jifundishe na hali ambayo la yajuzu, kwa sababu kuna siku bahari inachafuka, kuna mawimbi, ajue mimi hapa hapasafiriki, asije akaingia alafu akaenda akahiliki.
Lazima ajue mambo hayo.
Sawa eh? Na kuna siku bahari shwari, sasa unaendeka bahari na chombo. Ajue haya. Sasa huu ni musimu, upepo unavuma namna kadhaa, chombo kitaka kwenda huko unapotaka kuna mimi kitakuwa dhidi ya huu upepo. Utapata tabu hiyo. Sasa safiri, tulie. Asubiri muda ambao bahari imetulia, pengine upepo unapotoka na kule unapokwenda upepo kama ndio unasukuma na kwenda kwa wepesi zaidi. Hapo unaweza kusafiri. Namna ajue mambo kama hayo eh. Wa hadha kulluhu, haya yote madhkurun fi kutubi alfiqhi, yametajwa katika vitabu vya fiqhi. La yaliku bihadha alkitabi istiqsauhu, hayalingani, hayana mnasaba, mafahamu eh? Hayana mnasaba au hayana kifano kwa kitabu hiki kusimulia, kueleza hapa. Hichi kitabu kitakusudiwa kueleza kwa urefu, kila kitu mukhtasari, kama alivyokusudia mwenyewe Imam Nawawi rahimahullah. Wa inma gharadhi, hakika si lingine, kusudio langu au lengo langu huna hapa, bayanul adhkari, kubainisha dhikri khaswa, basi sio kutaja tena hukumu na namna gani. Wa hadha at-ta'allum al-madhkuru, na huku kujifundisha iliyotajwa, min jumlati al-adhkari, ni katika jumla za dhikri, kama qaddamtu, kama nilivyotanguliza. Wa hadha at-ta'allum al-madhkuru, na huku kujifundisha kulotajwa huku, min jumlati al-adhkari, ni katika jumla ya dhikri, kama qaddamtu, kama nilivyotanguliza, fi awali hadha alkitabu, mwanzoni mwa kitabu hiki. Wasalullah tawfiqa, na namuomba Mwenyezi Mungu tawfiq. Tawfiq ni kitu gani? Tawfiq wanasema ni khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia uwezo mja kufanya taa, hiyo ndio tawfiq. Na hawa wanazuoni maneno yao zote ni hivi, nasema asalullah tawfiqa, namuomba Mwenyezi Mungu tawfiki, wa khatimata alkhairi li, namuomba na mwisho wa khairi anihitimishie mimi, wali ahibai, na vipenzi vyangu, walmuslimina, na waislamu ajma'in wote. Dua zake siku zote Imam Nawawi huandika hivi, mwanzo wa kitabu na mwisho kitabu, akiombea dua yeye, wazee wake na vipenzi vyake na waislamu wote wanachanganya. Hii pia ni katika sababu inapelekea mtu dua yake ijibiwe, akiomba neno hivi. Omba tu peke yako, ya Rabbi nipe pesa, ya Rabbi nipe afya, ya Rabbi nitazamie watoto wangu, ya Rabbi mchunge chunge mke wangu, ya Rabbi nipe, wewe na mali yako, wewe na vitu vyako. Waislamu na sawa, sio kama utajibiwa, lakini itakupelekea zaidi ujibiwe. Changanya na Waislamu wote, changanya na wapenzi wako unawapenda na wanaokupenda wewe pia, sio unawapenda wewe. Kuna watu penda wewe nakupenda, basi sio sawa nao pia. Basi dua Mwenyezi Mungu huwa atajibu. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.